Na morali kubwa sana. Kipi hasa kiliwasababisha mmekuja na morali mpaka mmehakikisha mnapata pointi moja?
Tulipewa motisha na viongozi wetu, tuliambiwa tukapambane, tumekuja kupambana na tunashukuru Mungu tumepata pointi moja.
Alama moja ya leo inaweka katika nafasi ile ile, nafasi ya tano. Mechi ijayo mnacheza na Gwambina ambaye ameshinda goli 4 leo. Haiwatishi?
Haiwezi kututisha kwa sababu sisi tunapambana ili kupata pointi tatu. Na sisi tukiwa nyumbani hawatoki mtu. Kwa hiyo tupo nyumbani tutapata matokeo.
Mambo yakiwa vizuri, huenda tukatoa timu mbili ambazo zitaenda kucheza klabu bingwa. Nyie mpo nafasi ya tano, mnafikiri mna nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa?
Tuna nafasi na tunazidi kupambana ili kupata nafasi za juu zaidi.
Mlipata ushindi wa mapema, pengine ndio uliofanya kuja kutopata ushindi wa mwendelezo katika mchezo wa leo. Mlipata ushindi wa mapema, ina maana bao la mapema dhidi ya Yanga katika mchezo wa leo. Hii inamaanisha kwamba iliwafanya mkarelax na kupunguza ule moto wa kupata ushindi wa magoli mawili ama magoli matatu kuendelea.
Mimi nadhani ni mistake tu, tulipata goli la mapema na tukafanya labda tulirelax baada ya kupata goli, wakapata nafasi wakaitumia na wao wakapata goli.
Changamoto gani ambayo uliipata sana uwanjani siku ya leo?
Changamoto mechi ilikuwa ngumu, kwa hiyo tulikuwa inabidi tupambane. Mechi ilikuwa ngumu tu kusema kweli.
Chazi, watu wengi wanafahamu kama wewe ulishawahi kuchezea Simba. Unafikiri kuna nafasi wewe kurudi Simba?
Tutazidi kupambana kwa uwezo wa Mungu tutarudi.
Leo Yanga alikuwa bora kisehemu gani?
Yanga ilikuwa bora, nafasi ya mbele walikuwa bora, lakini walipata nafasi wakashindwa kuzitumia.